Msaada ni wewe, mtetezi wangu ni wewe.
Anayenipigania, mtetezi wangu ni wewe.
Gania anayenisaidia, mtetezi wangu ni wewe.
Anayenipigania, mtetezi wangu ni wewe.
Hey. Somebody pray. Somebody pray. Wewe usiniache, wewe ninakuabudu.
Wewe Bwana Yesu, wewe ninakuabudu.
Wewe nakutafuta, wewe ninakuabudu.
Wewe Bwana Yesu, wewe ninakuabudu.
Wewe, wewe msaada, wewe ninakulilia.
Wewe Bwana Yesu, wewe ninakuabudu.
Wewe, wewe nguvu zangu, wewe ninakuabudu.
Wewe Bwana Yesu, wewe ninakuabudu.
Wewe, wewe, wewe uwezo wangu, wewe ninakulilia.
Wewe Bwana Yesu, wewe ninakuabudu.
Wewe kimbilio, wewe ninakuabudu.
Wewe Bwana Yesu, wewe ninakuabudu.
Wewe mwanga wangu, wewe ninakuabudu.
Wewe Bwana Yesu, wewe ninakuabudu.
Wewe Mungu akufungulie njia mwanangu, roho yako isihangaike tena, naye Jehova akushike mkono, aondoe vikwazo na vizuizi kwa njia yako ya milele. Haya, ya, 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 ya. Ninakuabudu Yesu, neema yako Baba. Haya, ya, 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 ya. Baba wa uwezo, neema yako Baba. Haya, ya, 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 ya. Baba wa uwezo, neema yako Baba ya milele. Baba, Bwana wa mabwana, neema, itisha neema. Oh yes Lord, ya milele. Baba ya milele. Baba, oh Baba ya milele. Gita shaka la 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 ya milele. Baba, oh, sitakuacha Yesu, neema yako Baba ya milele. Bwana, oh Baba, inua mikono yako, wale umeketi simama. Ya milele. Baba, oh Baba, ninakuabudu Mungu, neema yako Baba ya milele. Bwana, oh Baba, wa huruma Yesu, neema yako Baba ya milele. Mikono iliyoinuliwa, wekelea mikono kwa kichwa chako.
Jinenee neema, hiyo neema, neema inayobadilisha. Baba wa uwezo, neema yako Baba ya milele. Neema, oh Baba, Baba wa uwezo, neema yako Baba. Bwana, oh Baba, neema yako Baba ya milele. Nena neema Baba, neema yako Baba ya milele. Baba, oh Baba, Baba, upendo wako Baba. Somebody pray. Natangaza neema, neema juu ya maisha yangu, neema, neema ya Mungu, neema, neema, oh, neema, neema.
Sawa.
Kumeanza kugeuka tena, kunataka kurudi baridi.
Kwa
Inaenda inarudi.
mwezi wa 7.
Kama mchungaji uko tayari tunaweza enda.
I'm okay.
Uko sawa? Kwa radio tunataka song iende 3 minutes. So ishaenda. Hata ikiwa Haya basi msikilizaji, unapopata ule wimbo basi unajua kwamba ni ule wakati na ambapo ninakuwa na mchungaji Apostle Julius Wonder, Apostle Julius Wonder wa kanisa la Christ Gospel Chapel hapa jijini Nairobi. Na hivyo basi tunakuwa pamoja katika awamu ya pili ya kipindi cha Mavuno Drive. Mimi naitwa Benson Mwanza na hii ni Biblia Husema Broadcasting, na ambao ni fahari ya jamii. Na kwa sababu mchungaji yupo studioni, niweze na kumkaribisha. Karibu sana mchungaji.
Amen.
Habari ya leo?
Asante sana Ben. Niko mzima. Nashukuru Bwana Yesu kwa sababu ya Nafasi hii.
Amen.
Niko mzima, moyo wangu umeokoka.
Amen.
Namshukuru Bwana. Labda wewe uko aje?
Nami pia nimeokoka. Wajua wakati mwingi nimegundua kwamba wasiambii watu nimeokoka.
Amina. Kweli. Mpaka utangaze msimamo.
Nimeokoka na Mungu amenilinda.
Amen.
Amen.
Amina. Tunamshukuru Bwana Yesu. Tumekuwa na ibada mzuri sana jana, na ibada ya kipekee na ya kimaajabu sana. Na tunashukuru Bwana Yesu kwa sababu ile neema ambayo ametupatia. Na tumekuwa pia na feedback kubwa sana kwa BHB. Watu wanatuma message, wanapiga simu, watu wanakuja, na wengi wanaelezea vile ambavyo mafundisho ambayo tunafundisha inakuwa ya umuhimu kwao, inawagusa na inawabadilisha. Na hiyo ndio ilikuwa tamanio yetu.
Amen.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu tunapopata message positive, vile ambavyo mafundisho inafikia watu, vile ambavyo inawabadilisha, na vile watu wengi wanaendelea kusaidika kiroho. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Tumekuwa na ibada mzuri na weekend imekuwa mzuri. Labda wewe
Yangu pia imekuwa bomba kabisa, nashukuru Mungu.
uliniambia unaendanga unakaa nyuma.
Ara jana nilikuwa kazini, jana kuna event ambao tulikuwa tuna sponsor kama BHB.
Jana hamkuwa na ibada.
Kwa hivyo jana tulishiriki kule, ilikuwa Yada Fest.
Okay.
Ni Yada Fest tulikuwa sponsor, na hivyo tulikuwa maeneo ya Deliverance Church Airways, ndio tulikuwa kama BHB, na ikakuwa ya baraka.
Oh, Yada. Oh, that's very good. Okay. Amen. Asante. Basi wasikilizaji na watazamaji, wale ambao mnatazama kwa TV, wale ambao mnasikiza kwa Facebook, na wale ambaye wanasikiza kwa BHB, wanatazama kwa TV, wanasikiza kwa BHB na wanatazama kwa Facebook. Eneo zote tatu. Tunataka tuwakaribishe sana, na Mungu amekuwa mwema, ametusaidia.
Amen.
Na tunamshukuru Yesu sababu ya vile ambavyo mafundisho imekuwa inafikia watu wengi na inabadilisha maisha yao. Na leo tunaingia kwa kiwango kingine cha kuendelea pia vile vile kufundisha watu ili neno liweze kufikia watu na watu waweze kusaidika zaidi. Kwa hivyo nitaomba tufungue na maombi, alafu ndio tuweze kwenda kwa neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa wema wako, neema na rehema zako. Na mkabidhi mtazamaji wangu pale nyumbani mikononi mwako. Platform yote ambaye anatumia kunisikiza ama kunitazama, wale wako kwa TV, kwa radio, kwa mitandao. Baba wa mbinguni, naomba ya kuwa jioni ya leo inakwenda kuwa ya baraka kwa mtu. Na kushukuru kwa maisha yao na nakushukuru kwa neno lako. Naomba neno lako likalete msaada na likalete uponyaji kwa maisha ya watoto wako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Basi mtazamaji, karibu sana ili tuweze kuwa na nafasi ya baraka. Tumekuwa tunaongea habari ya ndoto, na leo naomba tuongelee jambo lingine tofauti, sababu tumeongea sana mambo ya ndoto, lakini sababu hatuiongei leo haimaanishi ya kuwa hatuwezi tukasaidia watu kwa masuala ya ndoto. Bado tunaweza tukawasaidia. Ni ile tu hata kwa darasa huwezi fundishwa subject moja milele, mpaka tuende kwa kitu kingine na kingine na kingine, ili tuweze kusaidia watu wengi kama vile ambavyo Roho wa Mungu anavyotuelekeza.
Moja.
Na leo Ben, ningetaka sana tuongee kuhusu siri ya mikono, the mystery of hands, ama blessed hands, mikono iliyobarikiwa. Na ule ambaye anatusikiza pale nyumbani, vile vile nimeandika vitabu. Na vitabu hivyo, baadhi ya vitabu ambavyo nimeandika ni kitabu hicho ambacho kinajiita The Mystery of Hands, siri iliyo katika mikono. Na watu wafahamu ya kuwa mikono ya mtu si mikono ya kawaida. Kila kitu ambacho unakiona ni kiroho na kiko na secret yake. Na mtu anapofunguka aelewe, kupenya na kubarikiwa inakuwa rahisi. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, utanisomea pale Deuteronomy 28 verse number 12. Deuteronomy 28 verse number 12.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na ule mstari pale
28 wa 12.
wa 12 inasema hivi: atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala si mkia, nawe utakuwa juu tu, wala hui chini. Utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana.
Sasa unaona Mungu alikuwa anaongea na Israeli. Na Kufanikiwa si ngumu. Kuna maisha ya mtu hapa chini ya jua na kuna maisha ya juu mbinguni. Maisha ya hapa duniani hatuwezi tukaya neglect. Ndio sababu hauwezi ukatembea uchi mpaka uvae nguo. Ile nyumba unaishi kama ni yako, umebarikiwa. Kama si yako, mpaka ulipe rent. Na hiyo ni maisha ya hapa duniani. Mpaka uoe, usomeshe watoto, wakuwe watu wazima, uwapatie afya njema. Na usipofanya hiyo mambo, hata serikali ya nchi imeruhusiwa kukukamata, sababu maisha ya hapa duniani vile vile haustahili kuyapuuza. Mungu alitembea sana na Israeli. Na akaambia Israeli mambo kama haya. Akawaambia atawafunulia Bwana hazina yake iliyo njema ambayo ni mbingu. Na atakapoifunua Mungu akawaambia atawamwagia mvua. Na baada ya mvua maandiko inasema atabariki kazi ya mikono yako. Sasa maisha ya mtu ambaye ameokoka ama maisha ya mtu ambaye anamtafuta Mungu ama mwanadamu ni maisha ambayo atakapoyaelewa si ngumu. Na tuelewe ya kuwa maisha ni kiroho. Na kuna siri kubwa sana ambaye Mungu ameiweka katika mikono. Na utakapoelewa secret ya mikono, wewe unaona zamani kuna watu ambaye mtu alikuwa anaenda kwao tu, huyo mtu akusalimie, ati akikusalimia siku yako inakuwa mzuri. Unaona? Kuna mtu tu akikuwekelea mkono, maisha yako inabadilika. Sababu there is power behind hands. Kuna nguvu katika mikono. Na nikakuwa nikiangalia maandiko. Kwa hivyo Mungu anapotaka kubadilisha maisha ya binadamu ama kubariki maisha ya binadamu, huwa anafanya vitu vitatu. Jambo la kwanza, anafungua mbingu iliyo juu ya kichwa chako. Hiyo mbingu inapofunguka, maana juu ya kichwa cha mtu kuna anga, juu ya kichwa cha mtu kuna mbingu. Wacha mawingu ile moja tunaijua. Juu ya kichwa cha mtu kuna mbingu. Kuna mhubiri akisimama kwa mkutano, utaanza kuona wheelchair zinainuliwa kama Benny Hinn. Utaanza kuona makrache zinainuliwa. Lakini kuna mwingine atasimama hapo, hautaona kitu yote ikiinuliwa, hata kiti. Sasa atmosphere ama wingu ambaye ule mhubiri amebeba wingu la healing. Kuna mwingine akisimama utaanza kuona watu wanatapika, mapepo inapiga nduru, ukombozi inafanyika. Unaona Yesu alikuwa anatokelezea mahali, akitokelezea mapepo inapiga nduru. Na inasema Yesu mwana wa Mungu, tuna nini na wewe? Sababu ile atmosphere ambaye alikuwa amebeba atmosphere ya kiungu. Alikuwa amebeba wingu ambao limejaa Mungu, wingu ambao anointing ambaye si ya kawaida. Naye Mungu anapotaka kubadilisha maisha ya mtu, jambo la kwanza huwa anafungua mbingu zilizo juu ya kichwa cha mtu. Anapofungua hiyo mbingu, namba 2, maandiko inasema anakumwagia mvua. Mvua ni nini? Mvua ni anointing. Mvua ni upako wa Roho Mtakatifu wa Bwana. Na jambo la tatu, maandiko inasema ya kuwa anabariki kazi ya mikono yako. Mikono iko na nguvu. Na watu wale ambao hawajaelewa secret ya mikono. Mimi nimeona watu wengi hata pale kanisani, ninapoombea watu Ben, saa zingine mimi hushangaa sana. Unapata kuna mtu ambaye anakuambia yeye akiandikwa kazi, kazi yake ni kuharibu vitu. Atavunja mabakuli, atavunja hii, ataharibu hii. Kuna watu ambayo wako na mikono iko na matatizo. Unapata huyo mtu akishika vitu vinaharibika. Na kuna mikono ambayo imebarikiwa. Mtu ambaye anamjua Mungu anastahili kuwa na mikono imebarikiwa. Unapata ule mtu akigusa vitu vinafaulu, akigusa vitu vinaongezeka, akigusa vitu hata. Na ndio unaona mara nyingi Kiafrika tunasemanga fulani ako na mkono ya kulisha kuku, fulani ako na mkono ya kulisha ng'ombe. Si unaona hiyo kitu? Ni sababu mikono yake imebarikiwa kwa ufugaji. Huyo mtu akishika kuku mbili tu, umpe jogoo na hii ingine ya kike, akae nazo, ukimpatia mwaka moja ama mbili, utapata ule mtu ako na kuku kama 50. Sababu ako na mikono ambayo imebarikiwa. Daudi katika Zaburi, Psalms chapter 1 verse number 3, anaongea kuhusu maisha ya mwenye haki. Na anasema mwenye haki, Daudi anasema ya kuwa atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji mazuri. Na pale chini mstari wa 3 Daudi anasema na chochote atakachofanya. Angalia nguvu iliyo kwa mikono ya mtu ambaye amebarikiwa. Anasema na chochote atakachofanya kitafanya nini? Kitanawiri. Hebu soma hapo mstari wa ule wa 3.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alitanyauka, na kila alitendalo
Ehe. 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 Angalia, kila alitendalo litafanikiwa.
litafanikiwa.
Hiyo ndio maisha yetu. Hiyo ndio maisha ambayo Yesu ametuitia, ya kuwa chochote ambacho tunagusa, chochote ambacho tunaanzisha kinafanikiwa. Lakini sasa adui amekuja akagundua secret iliyo kwa mikono. Unaona katika Matendo ya Mitume maandiko inasema kupitia mikono ya mitume, kupitia mikono yao wagonjwa walipona, waliekelea wagonjwa mikono. I think ni Matendo ya Mitume 5:12. Waliekelea wagonjwa mikono nao wakapona, waligusa viwete wakatembea. Sababu kuna nguvu iliyo katika mikono ya mtu ambaye anamjua Mungu. Nataka wale wananisikiza wajue ya kwamba kuna secret kubwa, kuna blessing kubwa ambayo imewekwa kwa mikono yako. Mikono ya mtu wa Mungu ni mikono ya kuhifadhiwa. Mikono ya mtu ambaye anajua Mungu si mikono ya kawaida, ni mikono ya kulindwa. Na shetani akigundua mikono ya mtu wa Mungu, hebu angalia Methali 3 mstari ule wa 16. Kwanza watu wajue ni kitu gani kiko kwa mikono. Methali 6 mstari ule wa 16. Proverbs 3:16.
Inasema hivi, kuna vitu 3:16.
Proverbs 3:16.
Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Rudia tena. Ana wingi, twende pole pole Ben. Ana wingi wa siku katika mkono gani?
Wake wa kuume.
Wa kuume. Mkono wa kuume una represent wingi wa siku.
Siku.
Nitakuambia kwa nini naongea hiyo. Haya, ya pili inasema utajiri na heshima
utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Umewahi kuona kwa nini? Umewahi kuelewa kwa nini shetani huwa anavunja watu mikono? Sio kuna watu wanavunjika mkono sana. Ni hiyo, lazima uangalie ukiwa mzazi wale wako pale nyumbani. Ni mkono gani hii shetani anavunja mkono mtoto wako? Ukiona anavunja mkono ya kulia, ujue anataka kuleta kifo ya mapema. Suleiman ni hekima ya Mungu. Na hekima ya Mungu katika kitabu cha Methali alituelezea mikono inasimamia nini. Unajua watu wengi hawajui. Ben, kila kitu kiko na umuhimu katika ulimwengu wa kiroho, na ndio tulianza na masuala ya ndoto. Nywele katika ulimwengu wa kiroho ina maana. Meno katika ulimwengu wa kiroho ina maana. Hata ukiota umeng'olewa meno ina maana katika ulimwengu wa kiroho. Macho katika ulimwengu wa kiroho iko na maana. Ukiota wamekung'oa macho na physically uko na macho, katika ulimwengu wa kiroho wanazima maono, wanazima kuona. Miguu katika ulimwengu wa kiroho iko na maana, inasimamia kutembea, inasimamia progress, inasimamia kwenda mbali. Mikono katika ulimwengu wa kiroho ina maana. Na Suleiman alipoanza kuelewa nguvu iliyo katika mikono, kuna kitu moja alielewa. Mungu alimpa ufunuo, akaelewa mkono wa kulia umebeba long life, umebeba miaka nyingi. Na ukitaka kujua mtu ambaye ataishi miaka nyingi, angalia mkono wake wa kulia. Ukiona shetani anavunja mkono wa kulia, na kuna mtu kusema unapata hata mkono moja inavunjwa mara mbili. Ukiona shetani anavunja hiyo mikono mara mbili, ujue huyu mtu ako na wingi wa siku duniani, lakini shetani anapambana na anapiga hiyo, anapiga huyu mtu asiishi siku nyingi, anazima yeye kupitia mkono wa kulia. Kwa hivyo mkono wa kulia wa binadamu umebeba siku nyingi, mkono wa kushoto umebeba utajiri na heshima. Na ndio hapo Methali 3:16 inasema ana wingi wa siku katika mkono gani?
Wa kuume.
Haijasema mguu. Haisemi ana wingi wa siku katika mguu. Haisemi ana wingi wa siku katika sikio, lakini inaongea kuhusu mikono. Kwa hivyo mikono inabeba vitu. Mikono inabeba wingi wa siku. Mikono inabeba utajiri na heshima. Kwa hivyo mkono wa kulia unasimamia wingi wa siku, na mkono wa kushoto unasimamia utajiri na heshima. Sasa ukiwa mzazi, hii iende kwa wazazi. Ukiwa mzazi uone shetani anavunja mtoto wako mkono, hii mtoto peleka kwa madhabahu aombewe. Kuna siku nilifundisha hii kanisani, nikaita wale watu ambao shetani amevunja vunja mikono, walikuwa sijui ni kama karibu 200 na nikashangaa, nikasema wacha nichukue anointing ni anoint hii watu. Na nikianoint hawa watu nikagundua kitu kimoja Ben. Nikashika ndugu moja tu nikapaka mafuta hivi. Vile tu hiyo mkono, akaniambia ni mkono hii imevunjika. Nikaishika tu nikaianoint hivi.
Nikamuuliza ilivunjika lini? Akaniambia nilivunjika nikiwa mdogo, ni kama miaka kama 20 iliyopita. Nikamwambia unasikianga uchungu? Hapana. Lakini nilipoanza kumpaka mafuta nikaona ndugu anaumia. Namuuliza nini? Ananiambia anasikia uchungu. Nikamuuliza kwa nini? Ndio nikagundua hii kuvunjwa alivunjwa haikuwa mwili, ilikuwa spiritual. Na sasa hapa ni kama anakombolewa, maana unaona anasikia uchungu kabisa. It's like deliverance is taking place. Ukombozi inafanya kazi sasa. Na unaona kweli si kujifanya, anasikia uchungu kabisa. Ndio nikagundua maisha yake imekuwa mbovu. Anaandikwa kazi inaharibika. Unamweka kwa sekta hii kitu kinatokea. Unamweka kwa sekta ingine jambo fulani inafanyika. Na ndio nikagundua hii, unaona mtoto anavunjwa mkono, ukiangalia kiroho amevunjwa kiroho. Na kuna watu ambao na Ayubu mali ya Ayubu aliipata sababu hakuvunjwa mkono. Wacha tuende pale haraka sababu tunasaidia mtu pale. Na naona Ben umeshtuka. Ni kwa nini?
Sijashtuka, nasikiliza.
Ama hii mambo umesikia ukashindwa, kwani hii mambo nilihubiri siku moja, mzee mmoja akaniita akaniuliza, Apostle, vitu zingine unaongeanga unatoa wapi? Job 31. Job 31 verse 21 to 22.
Inasema hivi.
Job 31 21 to 22. Ayubu, kitabu kile cha Ayubu.
Inasema hivi. Ikiwa nimewainulia mayatima mkono, nilipoona msaada wangu langoni, basi mbega langu na lianguke kutoka mahala pake.
Unaona, bega langu lianguke kutoka mahali pake,
na mkono wangu uvunjike mfupani mwake.
Mkono wangu uvunjike mfupani. Kwa hivyo ukiona mtu anavunjika mkono mfupani, kuna shida. Ayubu anasema kama nimepuuza yule asiyejiweza, kama nimemdharau, kama mtu huyu aliniomba msaada na nilikuwa na uwezo nikamnyima, anasema mkono udislocate, utoke kwa mabega, utoke hii shoulder, sijui mabega itokane mahali pake. Na anasema ikitokana na mkono uvunjike kwa mfupa wake. Kwa hivyo Ayubu hakuvunjika mkono. Na ndio unaona maandiko inasema katika nchi ya Uzi, kama kuna mtu ambaye Mungu alikuwa amembariki, mtu ambaye alikuwa tajiri, mpaka shetani akakuja kusema hapana. Akamwambia Mungu, huyu mtu ni sababu kazi ya mikono yake umeibariki, huyu mtu hawezi shikika. Sasa Ayubu alielewa ya kuwa secret ya long life iko kwa mkono wa kulia, secret ya utajiri na heshima iko kwa mkono wa kushoto. Na hiyo ndio huwa naambia watu wale ambaye unaona shetani si watu. Unajua leo kuna mtu amepumzika akiwa na miaka karibu 100 na hajawahi vunjika mikono.
Ni kweli.
Hata wewe uenda vile uko hivyo Ben, hujawahi vunjika mikono.
Sijawahi.
Hata mimi sijawahi vunjika kwa neema ya Yesu. Kwa hivyo unapoona shetani anavunja mtu mikono, huwa kuna kitu ameona, kuna nyota ameona, kuna destiny ameona, kuna maisha ameona, kuna kitu ameona. Elewa, mti usio na matunda haurushiangwi mawe. Ukiona mti inarushiwa mawe, tukiwa vijana tulikuwa tukiona mti ya muembe, miembe zimeiva, unachukua mawe, unafanya nini?
Ugonge maembe.
Na kuna wale walikuwa wanapanda juu watingize. Kama huwezi panda juu, wewe si kazi yetu ilikuwa ni kuokota mawe, Unarusha na utakosa kulenga moja.
Mawe.
Lakini wakati ambapo mti ya mwembe, maana maembe ni ya season, wakati ambapo hakuna maembe, hakuna mtu huenda kusema kwa mti ya maembe akirusha mawe, sababu hakuna kitu ya kurushia mawe. Sababu ya kurusha mawe ni sababu Kuna maembe.
Kuna maembe.
Naye ukiona msikilizaji wangu, ukiona shetani ana tabia kuvunja vunja mikono, elewa kuna kitu ameona. Kuna kitu ameona kwa mkono huyu mtoto. Elewa kuna watu ambao wamezaliwa na wako na long life. Niko na mama kanisani kwetu, ako na miaka 106. Na huyo mama hutoka Utawala, anakuja mpaka kanisani Kariobangi North hapo Riverside, anajileta mpaka tumemwekea kiti maalum, tumemwekea sofa set. Wale wengine tukikalia viti kama hivi vyekundu, yeye tumemwekea sofa set, sababu miaka 106 na anajileta kwa ibada, anakaa chini, anasikiza neno, anabarikiwa. Si kawaida.
Kweli.
Haya, tuko na mzee mwingine naye yuko na miaka 82 years. Na uja mpaka na ujue ibada kwetu tunaanzanga mapema saa 12 nimesimama kwa madhabahu, na huyo mzee huwa yuko na asumbuki na aumwi na mahali. So nikaangalia nikaona kuna watu ambaye Mungu amewabariki na long life.
Unaona? Na kuna watu ambaye hawana long life. Kuna boma ukienda Ben, utasikia ule mtu watu vile wanakufa, unasikia watu wakifika 40 years wanakufa, watu wakifika 50 wanakufa. Lakini kuna boma utaenda ushangae, upate mama yuko 65 na anakuambia mama yake mzazi ako 110 bado yuko. Sasa Ayubu alielewa ya kuwa secret ya long life iko katika mikono.
Ni kweli.
Mikono imebeba vitu. Ni ile watu hawaelewi. Ndio nimeita the mystery of hands. Na nimeandika hicho kitabu, na pale mwisho nitakuwa napatia watu namba za simu. Unaweza chukua ukapata mafundisho mengi pale. Ukaelewa secret iliyo katika mikono. Hata ukiwa mtumishi wa Mungu, ukaelewa mikono yako si ya kawaida. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 9 inasema ya kuwa Joshua alikuwa na roho ya hekima sababu Musa alimwekelea mikono. Kwa hivyo kuna kitu kinakuwa transferred hata wakati mtumishi wa Mungu anakuwekelea mikono. Mikono si kitu ya kuchezea. Kuna mtu aliekelewa mikono akapagawa, akaekelewa mikono maisha yake ikaharibika, akaekelewa mikono akaanza kuota ndoto mbaya, akaekelewa mikono akaanza kupigwa na mapepo. Na kuna mtu aliekelewa mikono na mtu mzuri wa Mungu, maisha yake ikabadilika. So tunataka watu waelewe kuna siri iliyo kwa mikono. Na ndio unaona kuna watu ambaye wamefungwa mikono. Hapo tutaongelea kuhusu mikono imefungwa. Kuna mtu anakuambia pasta, mimi nikianza kitu akiendeleangi, mimi nikianza biashara haiendelei. Ukiuliza wamama, ni sababu sisi ni wanaume, watakwambia kuna mtu huwezi kubali aingie jikoni kwako. Utasikia pa mabakuli yote imevunjika. Yaani zile vikombe vya umuhimu vya wageni ndio jamaa anavunja vunja. Wewe hujajua Ben, kuna watu wako na mikosi. Kuna mtu ukimpatia gari yako, kuna zile gari siku hizi unajua amelete keyless. Kuna zile gari za kuhakisha na funguo ama nduthi. Kuna mtu ukimpatia funguo hiyo aende akuhakishie gari umwambie nigeuzie, utasikia amekuja amekwambia pole, ni nini?
Imevunjika.
Funguo imevunjika. Na wewe umeishi nao miaka yote haivunjikangi. Kuna mtu akikuja kwa nyumba yako ashike remote ya TV afinye finye hivi, utasikia remote imekwama imeharibika. Na wewe umeishi nayo haiharibiki. Hiyo itakuonyesha kuna watu mikono yao imebeba laana. Kuna watu mikono yao imebeba vifungo. Na tutakuja kuongelea kuhusu hao watu. Ni watu wa aina gani? Kuna watu wamechafua mikono yao. Unasikianga kitu kinaitwa bloody hands, mikono iliyojaa damu. Wewe hebu niambie, Mungu alikataza Daudi kujenga nyumba. Sababu ya nini?
Mikono yake ilikuwa imejaa damu.
Akamwambia Daudi, hapana. Mikono yako. Mimi ninakupenda, lakini mikono imekuzuia, hautanijengea nyumba. Na Daudi alikuwa na uwezo, alikuwa na pesa, alikuwa na vitu vya dhahabu, vitu vya chuma, vitu vya kila aina. Alikuwa na uwezo wote wa kujenga nyumba, na ilikuwa tamanio ya moyo wake, lakini mikono ilimzuia. Sasa kuna watu wazuri, lakini mikono imewazuia. Na ndio unaona shetani amejua mkono wa kulia na wa kushoto umebeba nini. Nataka leo wasikilizaji waelewe, mkono yako ya kuume imebeba maisha marefu. Mkono ya kushoto, turudi hapo Ben, Methali 3:16, mkono ya kushoto imebeba utajiri na dhahabu. Kwa hivyo imebeba utajiri na heshima. Kwa hivyo ukiona shetani anavamia mkono ya mtoto, anavamia mkono ya bwana wako, uelewe ni nini ana target. Uende upate ufunuo zaidi ya mkono. Uelewe ukiona wanavunja mkono ya kulia, si mkono ya kulia wanataka. Wanataka kukatiza miaka ya huyu mtoto. Wewe unajua kuna watu wote ambao wanakufa Ben. Tusikuwe tunasema ni mapenzi ya Mungu. Kweli ni wote wanakufa mapenzi ya Mungu?
Hapana.
Thank you. Si wote mapenzi ya Mungu. Nilikuwa nasoma kitabu cha Ezekieli 13 na kuanzia mstari wa 17 kuteremka. Maandiko inasema unaua. Hebu enda hapo kidogo tu ukipata. Inasema unaua wale ambao hawastahili kuuliwa. Na wale ambao wanafaa kuwa hai, wanafaa kufa, umewahifadhi hai.
Ezekieli
13 mstari wa 17 pale.
3 mstari wa 17 inasema hivi: na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako, watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao. Useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao irizi katika viungo vyote vya mikono, na wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu.
Ni hapo tuendelee.
Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mmeninajisi Kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shayiri na vipande vya mkate ili kuziua roho za watu
Unasikia, kuziua roho za watu alafu
ambao haiwapasi kufa.
Hawastahili kufa. Unaona Beni, kuna watu wanauliwa na hawastahili kufanya nini?
Kufa.
Kufa. Alafu malizia hapo chini.
Na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai.
Sasa si umeona? Si watu wote wanakufa ni Mungu. Kuna watu ambaye wamekatizwa maisha yao. Na shetani anajua jinsi ya kukatiza maisha ya watu. Na ndio maandiko yanasema Yesu alikuja tuwe na uzima, na uzima tele. Saa zingine nikisoma hiyo mimi huwa nashangaa. Nasema kwa hivyo kuna mtu yuko kwa mchanga, astahili kuwa kwa mchanga. Na kuna mtu mwingine naye anatembea astahili
Anafaa kuwa kwa mchanga. Anatembea lakini anafaa kuwa kwa mchanga.
Unaona? Sasa angalia vile mambo iko. Sasa nikaenda pale kwa kitabu cha Judges. Waamuzi 1:6-7. Sasa hiyo ndio ilifanya nikasikia kulipuka kabisa. Nikaona mfalme mmoja pale anaitwa Adoni Bezeki. Enda pale kitabu cha Waamuzi 1:6-7. Ati kazi yake ilikuwa ni kuchukua wafalme na anakata vidole ili awa subject kwa maisha ya slavery. Hebu soma hapo.
Lakini Adoni Bezeki akakimbia, nao wakamwandamia na kumshika, wakamkata vianda vyake vya gumba, vya mikono na vya miguu. Adoni Bezeki akasema, wafalme 70 waliokuwa wamekatwa vianda vyao vya gumba vya mikono na vya miguu, waliokota chakula chao chini ya meza yangu, kama nilivyofanya mimi.
Bwana amenifanyia hivyo.
Mungu amenilipa vivyo.
Unaona sasa? Adoni Bezek target yake ilikuwa ni mikono. Ndio nataka kuonyesha watu kwa nini shetani ana target mikono. Maana baraka iko kwa mikono. Ben, baraka iko kwa mikono. Leo Ben, unaweza enda hapa nje uanze kuuza socks na ukiwa umebarikiwa. Niliona siku moja zamani kwa hivi vipindi vya huwa viko kwa TV tu, labda sasa zitaja, vya michekesho michekesho. Nikaona siku moja wameleta, ilikuwa zamani, wameleta jamaa moja ambaye alikuwa anauza mahindi na amenunua gari sijui Omoina. Nikasema huyu ameelewa nguvu ya mikono. Kuuza mahindi tu, kuchemsha ile mahindi choma.
Choma.
Akapepeta, akapepeta, akasave almost 10 years. Akanunua minibus ikaingia kwa barabara. Sasa unaona, na pale kanisani kwetu siku moja alinitembelea mama moja. Alinipata tu hapo kanisani nafunga. Na mama huyu alikuwa rafiki yetu, yeye huwa anauza mahindi chemsha. Na alipokuja nikanunua kama za 500. So nikawa tunaongea tu, nikamwambia leo utaenda kushukuru Mungu. Nimekununulia mahindi nyingi. Akaniambia hata wache hivyo, wache hivyo apostle. Kweli kesho nafaa kwenda kanisani nikashukuru Mungu. Akaniambia saa hii vile unaniona, nimemaliza kununua ploti, nimenunua ploti na nimemaliza kujenga. Nikamuuliza mama, kupitia kazi gani? Akaniambia hii yangu tu, unaona ya mahindi chemsha. Mungu amenibariki kiwango ya kwamba nimesave, nimesave, nimesave. Nimenunua kaploti na nimekuwa na mwaga material pole pole, na jenga pole pole. Na sasa Mungu amenisaidia nimekamilisha. Ninaenda kuingia kwa nyumba yangu. Ndio nikagundua siri ya mikono iliyobarikiwa. Nikaelewa Daudi aliposema na chochote atakachofanya. Kwa nini leo Wakristo wako na shida? Sababu ya kiburi. Mimi siwezi fanya kazi ya kuuza mahindi, si ya Wakristo. Oh, mimi siwezi uza uji, hiyo si kazi ya watu wameokoka. Ndio unaona watu wanateseka. Bible inasema chochote atakachofanya, mradi akidhuru afya ya binadamu na si kinyume cha maandiko. Unaona? Mradi akidhuru afya ya binadamu na si kinyume cha maandiko, Mungu akiwa hapo kitabarikiwa. Ikiwa utafanya, kuna watu leo Ben, tuongee ukweli. Kuna mtu amebarikiwa kupitia kazi ya hoteli, amenunua magorofa, amejenga. Ni kweli.
Ni kweli.
Kuna mtu naye amebarikiwa kupitia biashara tu ya kuuza nyanya. Ameuza, ameuza, ameuza mpaka ameanza kumwaga na lori. Ameenda, ameenda, ameenda mpaka amekuwa mtu mkubwa.
Hii maploti unaona imejaa Nairobi. Ukianza kuuliza watu one by one, hii ploti ulipataje? Kuna mwingine anakuambia nilikuwa nafanya kazi ya hawking, mtoto akaenda mpaka university. Nilikuwa nafanya kazi ya hawking, nikaona kaploti mahali, nikaenda nikaekelea 30,000, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Leo Mungu amenibariki. Hiyo ni kuonyesha nini? Nguvu iliyo kwa mikono. Mikono imebarikiwa. Na kuna mwingine naye anafanya kwa benki, analipwa mshahara mkubwa, ama mwingine anafanya kwa hata anafanya nchi za nje. Kuna watu mimi hukutana nao masaa ya kuombea watu kama wakati wa deliverance, anakuambia kama mzee mmoja
Neema, neema, neema isiyo.
anaweza kuwa mwinjilisti, anaweza kuwa mchungaji na anaweza kuwa mwalimu, lakini mwalimu hawezi kuwa hizi.
Mwalimu.
Unaona? Hiki kidole hapo ni kiroho. Tukirudi hapa Kenya, hiki kidole ndio kinatumika kitu kinaitwa fingerprint.
Print.
Ben, hata leo niwe baba yako ama wewe uwe baba yangu ama uwe tuwe sisi ni mapacha, fingerprint yetu haiwezi ikafanana. Uniqueness yako ya kuonyesha huyu ni Ben na huyu ni Apostle Wonder iko katika hiki kidole. So Adoni-Bezeki akikata hiki kidole alikuwa anakata identity, kutambulika. Unaelewa sasa? Kutambulika kwa mtu. Hiki kidole ndio kinafanyanga tujue Ben. Tukichukua ID yako, kuna watu wako na majina inafanana. Unapata majina kabisa inafanana, lakini fingerprint haiwezi fanana.
Haziwezi fanana.
Yangu na my oh, sorry, mimi sina, mimi nilizaliwa peke yangu. Sasa yako wewe na your brother Ben zinatofautiana. Yako na your sister inatofautiana. Hamwezi mkafanana. Mnaweza fanana sura, mnaweza fanana DNA, mnaweza fanana majina, mnaweza fanana kuongea, mnaweza fanana hata macho, mnaweza fanana maumbile, mnaweza fanana urefu, ufupi, unono, lakini fingerprint hamwezi mkafanana. So akishika mfalme alikuwa anakata kidole cha gumba, mikono yote na ya miguu, kumaanisha amewanyima identity. Walikuwa king, amewanyima hiyo identity ya kuwa king, anawalete chini. Alafu si ati ya kwamba alikuwa anawapatia chakula hao wafalme. Maandiko inasema kile alikuwa anakula kikianguka chini, mabakisho, makombo, mabakisho, ile inaanguka chini, ile sasa ameshiba. Unaona vile unakulanga kuku unaacha kamfupa, na hiyo kamfupa umbwa anakashughulikia dharani.
Vizuri sana.
Wewe umesema mimi kama binadamu hapo ndio mwisho wa kuku. Umbwa anaichukua na kuambia na mimi kama umbwa hapo si mwisho wa kuku, acha nikuonyeshe vile mfupa inatafunwa. Wewe huwezi tafuna mfupa. Sasa ile ambaye wewe hauna haja nayo, hiyo ndio wale wafalme 70 walikuwa wanachukua, wanaokota, wanakula. Adoni-Bezeki alikuwa mtu mwovu. Ameshika wafalme 70, amewafanya watumwa. Na ndio Methali, kitabu cha Mhubiri kinasema ati there is an error, kuna makosa niliona chini ya jua, ya kuwa anasema upumbavu huwekwa mahali pa juu. Anasema nimeona wafalme, watoto wa wafalme, sijui wanaitwaje na Kiswahili. Anasema nimeona prince, wakuu.
The prince. Yeah.
Inasema wakuu. Nimeona wakuu wanaenda kwa miguu, na nimeona watumwa wanaenda kwa farasi.
Kwa miguu. Farasi.
Sasa unaona Adoni-Bezeki, Sulemani aliona hii ni makosa. Unajua leo kuna mtu ile maisha anaishi astahili kuishi hiyo maisha. Tukiongea ukweli kabisa. Ni kama sasa vile unanisikia nikihubiri, vile unajua kanisa langu, vile unajua Mungu amenibariki Ben. Alafu sasa unipate tena mimi unaona siku moja natembea ni kwa barabara na kuambia Ben nisaidie na shilingi 5. Utasema hapana. Hii si maisha ya apostle. Hapa kuna kitu iliendelea si mzuri. Kuna watu maisha yao iko hivyo. Sasa Adoni-Bezeki alikuwa anakata mikono sababu anajua nguvu ya mfalme iko kwa mikono. Nguvu ya mafanikio iko kwa mikono. Nguvu ya mtu kwenda mbali iko kwa mikono. Na ndio unaona kufuga kuku ni mikono ya mtu.
Kuna mtu ukimwandika kwa biashara, biashara yako itaenda chini. Manake mikono yake iko na dosari. Mtu ameiba, mikono yake iko na kisirani. Mtu amemwaga damu, mikono yake iko na kisirani. Mtu ametoa mimba, mikono yake iko na kisirani. Mtu ambaye huwa anachukua hongo, amechafua mikono, ameua nyota, ameua anointing. Wacha nitumie kwa lugha ambayo watu wanaelewa. Ameua anointing iliyo kwa mikono. Ameua blessing iliyo kwa mikono. Na ndio unaona wale wazee wamezeeka huwa wanakuita. Unaweza itwa leo na babu yako ama nyanya yako, aseme nataka ukoo yangu ni wabariki. Anaenda anawaekelea mikono, maana mikono hiyo iko na baraka. Na ndio unaona hata Joseph alipokuwa amezeeka, hata Jacob alikuwa anaita uzao wake, anawaekelea mikono, anawapatia baraka. Sasa mikono hii, Adoni Bezeki alielewa nguvu iliyokuwa kwa mikono. Kwa hivyo kile alikuwa anafanya, alikuwa anashika wale watu wako ranki ya juu. Unajua king ni mtu wako ranki ya juu. King ni kama president wa nchi. King ni rangi za president wa nchi. Anachukua king, mtu ambaye ako ranki ya juu, na ili amfanye mtumwa, anakata vidole, anamuweka chini. Anakata vidole, anamuweka chini. Na leo niko na watu wengi ambao wananisikiza kwa BHB, wengine wananisikiza kwa Rafa, wengine wananisikiza kwa Apostle Julius Wonder Ministries kwa Facebook. Mikono yao imekatwa. Ile nguvu ilikuwa ya mikono haiko. Oh my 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 my. Ebu acha nikupe andiko hapa Ben, ili tusaidie watu, sababu ninasikia pale kuna watu wanaelewa. Nasikia kuna watu wanasema yes, anatusaidia. Yes, anatusaidia. Tumesema Sulemani alielewa nguvu ya mikono. Na Sulemani alisema mkono wa kuume uko na wingi wa siku.
Siku.
Mkono wa kushoto, hiyo bei nataka usiwahi sahau. Mkono wa kushoto uko na utajiri Na heshima.
na heshima.
Solomon kwa sababu ya kuelewa nguvu ya mikono, kuna kitu kingine anatuambia Mhubiri, Ecclesiastes chapter 4, chapter 2, sorry, verse number 4. Ecclesiastes chapter 2 verse number 4. Solomon kuna kitu anasema pale.
Inasema hivi: nikijifanyizia kazi zilizo kubwa, nikajijengea nyumba, nikajipandia mashamba ya mizabibu, nikajifanyizia bustani na viunga.
Nikajifanyizia Ben, turudi nyuma kidogo. Nikajifanyizia, nikafanya, kufanya kupitia mikono. Anatuelezea nguvu ya mikono. Anasema kupitia vile nilielewa mystery, nilielewa siri iliyo katika mikono, ya kuwa mkono wa kulia umebeba miaka nyingi, mkono wa kushoto umebeba heshima na utajiri. Anasema kupitia mikono yangu nilifanya mambo makubwa. Na Solomon anaanza kusema nikajifanyizia, anzia hapo mstari wa 4.
Nikajifanyizia kazi zilizo kubwa, nikajijengea nyumba.
Kazi zilizo kubwa, Kazi ya kwanza anasema nikajenga nyumba. Maana kujenga nyumba tunatumianga nini?
Mikono.
Mikono. Tuendelee.
Nikajipandia mashamba ya mizabibu,
Nikapanda mashamba ya mizabibu. Hiyo yote ni kazi inahusu Mikono.
mikono. Nikajifanyizia bustani na viunga.
Anasema nikajifanyia bustani kama Uhuru Park. Nikajifanyia bustani Na viunga.
Viunga. Na kuipanda humo miti yenye matunda ya kila namna.
Nikapanda huko miti yenye matunda ya kila namna. Hiyo yote ni mikono.
Nikajifanyizia birika za maji,
Maborehole. Nikachimbua birika za maji. Si maborehole ile leo watu wanachimbua. Hiyo yote inahusu nini? Mikono.
Mikono. Ya kunyweshea mwitu mlimopandwa miti michanga. Nami nikanunua watumwa na wajakazi, nikawa na wazalia nyumbani mwangu. Tena nikawa na mali nyingi za ng'ombe na kondoo, kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Tena nikajikusanyia fedha na dhahabu na tunu za kifalme na za kutoka katika majimbo. Nikajipatia waimbaji waume kwa wake, nao wale ambao wanadamu wanawatunukwa masuria wengi sana. Basi nikawa mkuu, nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Pia hekima yangu nikakaa nayo.
Unaona? Ukisoma hiyo unaona nini Ben? Unaona mtu ambaye alifanya mambo makubwa sababu alielewa siri iliyo katika mikono. Anasema akajenga manyumba, akapanda mashamba.
Mashamba.
Na kwa hiyo mashamba akapanda miti ya kila aina ya matunda. Akachimba mabwawa. Na si hiyo inafanyika mpaka leo. Unapata kuna watu ambao wanachimba mabwawa, wananyunyizia miti. Leo unajua ukiwa na maji hakuna mahali huwezi ishi hata wapi.
So hii kazi yote ambaye Suleiman alifanya, tunaona nguvu iliyo katika nini?
Mikono.
Nguvu iliyo katika mikono. Na hiyo ndio unaona alianza na kusema pale katika Proverbs 3:16. Akasema, maana ni Suleiman huyo anaongea. Akasema mkono wa kuume uko na maisha marefu. Mkono wa kushoto uko na utajiri na heshima. Na nataka wasikilizaji wa BHB wale wanapenda kutufuatilia kwa hiki kipindi cha Mavuno Drive waelewe ya kuwa kuna nguvu iliyo katika mikono. Unaweza anza kuuza viatu ukakuwa tajiri mkubwa. Unaweza anza kuuza socks ukawa tajiri mkubwa. Leo Ben, ukitembea hizi duka za town huku tunataka kununua masuti, utapata ni watu ambao wanauzanga tu mashati na masuti, lakini watu ambao ni matajiri wanaenda na magari makubwa kama V8, wamefanya vitu vikubwa kutoka tu kwa kuuza nguo, amekuwa tajiri. Na kuna mwingine ambaye yuko na mikono ambaye haina nguvu. Anauza nguo lakini analala njaa. Na mwingine, nataka uone level, mwingine anauza nguo na anaishi Runda, anauza nguo anaishi Karen, anauza nguo anaenda na ma V8, na mwingine anauza the same nguo na anaenda miguu. Shida ni nini Ben? Mikono. Mikono. Kuna mtu yuko na mikono imebarikiwa. Kuna mtu yuko na mikono iko na uwezo mkubwa. Na kuna mwingine na mikono. Kuna fundi yuko Usago, either Ukambani ama Central ama Kisumu, anaitangwa ajenge manyumba Runda, anaitangwa ajengwe manyumba Karen. Na watu wanasema huyu kijana hata kama haelewi Kiswahili vizuri, hata ajui kusema Kiberiti, anasema Kelebete. Kelebete anaitwa mpaka Karen. Sababu gani? Mpaka watu wanasema huyu kijana mpatieni kazi. Kazi ya mikono yake inaongeanga. Unajua kuna fundi akikujengea ukuta hivi, akijenga nyumba, yaani unaona ukuta inaongea, unaona hiyo ukuta inakuita mpaka unauliza ni nani ambaye alijenga hii ukuta? Nani alifanya hii molding? Hii molding inaongea. Nani alipiga hii plaster? Hii plaster kuna kitu ambacho inasema. Sababu ya Mikono.
mikono.
Na kuna mwingine naye ukimuita akushikie vitu, utakuwa unalia usiku na mchana. Utakuwa unasema fulani asishike, fulani asishike. Sitakangi mikono yake ikishika kitu. Ikishika itaharibu. Ikishika itaharibu. Na kuna mwingine akishika atavunja vunja tu. Hata uwezi mtuma. Hata tukiwa watoto kuna mtu angetumwa na mama. Kuna mtu angetumwa kwenda kuleta mayai. Maana hata mama alikuwa anamgombanisha, anamwambia na ujaribu uvunje hiyo sahani uone. Maana wewe kazi yako ni kuvunja vunja vitu. Ujaribu uvunje hiyo mayai uone. Maana wewe ninakujua. Kuna watu wana mikono iko na kisirani. Na kuna watu wako na kitu kinaitwa blessed hands. Msikilizaji wetu, Bwana Yesu akubariki.
Amen.
Sijui kama masaa imeenda sana.
Tuko na dakika tatu, tuko na dakika tatu.
Mafundisho Sasa nimeombea watu wengi pale kanisani. Na napoombea watu nikagundua kuna watu waliharibiwa mikono. Kuna mama mmoja alitupatia, hiyo ni iko kwa deliverance zetu, archives za deliverance zetu. Na watu wanaweza zipata pale kwa Facebook. Hii ni radio, radio hauwezi onyesha kitu. Radio ni kusikiza. Na dada huyu akaniambia yeye alikuwa anafanya biashara. Na kwa biashara akaendelea vizuri sana. Na alipokuwa anaendelea vizuri, asubuhi moja akaamuka anaenda kuchukua vitu kubwa. Ati from nowhere mkono ilivunjika tu. From nowhere. Nikamuuliza, uligongwa na gari? Hapana. Ulifanya ajali? Hapana. Ni nini? Ati ilitokana yenyewe. Kumwombea ndio nikagundua kumbe mapepo inampiga, sababu huyu dada ni mshupavu katika biashara. Kumbe ni mtu alimuonea kijicho. Unajua leo bado tuko na watu wabaya. Ni mtu alimuonea kijicho, ni mtu alimuonea wivu, akataka kumharibu. Unajua leo kuna watu wamefaulu sana katika ulingo wa biashara. Nikaombea ndugu moja, huyu alinishangaza. Huyu naye anajenga. Anajenga kabisa. Lakini mikono yake ukiangalia huku Ben, imejaa vidonda. Mikono hii inaitwa ni kiganja, hii inaitwa nini?
Kiganja cha mkono,
Kiganja hiki kimejaa vidonda na huku kwingine hakuna. Baada ya kumwombea nikamuuliza, ndugu, kwani unafanya kazi gani? Akaniambia mimi ni fundi apostle. Sasa walijua kazi yake ni kujenga, wakajua waezi mpiga miguu. Unajua hata unaweza beba ujenge kama wakajua wewe tutakunyorosha mikono, hautakuwa unashika hiyo, sijui inaitwa nini hiyo. Hiyo kijiko Ya kuweka mchanga.
ya kuweka mchanga.
Wakajua tutakutengeneza. Sasa mimi naongea na wazazi kule nyumbani. Ukiona mtoto wako anavunjwa vunjwa mikono, iko na meaning. Mkono ya kulia iko na meaning. Mkono ya kushoto iko na meaning. Na wale mnafuatilia mafundisho, tumeandika vitabu. Na baadhi ya kitabu ambacho tumeandika ningependa ukisome ni kitabu ambacho kinaitwa The Mystery of Hands. Siri Iliyo katika mikono. Utapata hiyo mambo yote na mambo mengi sana ambaye itakuwa nafundisha. Next program ndaigusia kiasi, lakini ukipata hiyo kitabu kitakusaidia ili uweze kuelewa ya kuwa mikono ya mtu imebeba baraka. Baraka yako iko kwa mikono yako. Hii mikono usidharau. Na ndio unaona sisi wachungaji hatuendani kupigana vita, maana tutaharibu baraka iliyo kwa mikono. Sisi tumepewa kazi moja.
Nashukuru zaidi.
Amina.
Maana najua kuna mtu amejengeka jioni ya leo. Kuna mtu amehimizika jioni ya leo. Kuna mtu amepata suluhisho ya matatizo yake jioni ya leo, na tunashukuru sana.
Kabisa.
Msikilizaji, tutakuwa naye mchungaji kwa siku nyingine, siku ya Jumatatu inayokuja, usikose, saa 11 hadi saa 12. Amekupa nambari zake pale, na hivyo basi amekuelezea kanisa Kariobangi North Riverside ni kanisa la Christ Gospel Chapel, na mchungaji ambaye nimekuwa naye studioni ni Apostle Julius Wonder, na hivyo basi nambari ashakupa pale, utaweza ukiwa na swali lolote, ukiwa unahitaji usaidizi wowote, basi utamfikia kupitia zile nambari na itakuwa ya baraka. Niruhusu nikomee hapo kwa sasa hivi, nimpishe Wandukusi Wanyama kujuze muktasari wa shajara, na kisha baada ya hapo nitakuwa narejea na ibada ya mavuno awamu ya tatu na ya mwisho. Pale tunakuwa tunaabudu Mungu.
Sana Baba
Ninaumia sana, ninaumia sana Baba.
Hai Baba, kwa habari hizi Yesu ninaumia sana Baba
Ninaumia sana, ninaumia sana Baba.
Tawala Baba, unikumbuke mimi Wanda, ninaumia sana Baba
Ninaumia sana, ninaumia sana Baba.
Baba, nimechacha sana vita, ninaumia sana Baba
Ninaumia sana, ninaumia sana Baba.
Tawala Baba, nina machozi mengi Mungu, ninaumia sana Baba
Ninaumia sana, ninaumia sana Baba.
Tawala Baba, nina jeraha kubwa sana, nikaumia sana Baba
Ninaumia sana, ninaumia sana Baba.
Mwathani wako, nisaidie mimi Baba, ninaumia sana Baba
Ninaumia sana, ninaumia sana Baba.
Sana Baba, ingekuwa sawa sana, ninaumia sana Baba
Ninaumia sana, ninaumia sana Baba.
Oi Baba, wamenifunga sana sana, nikaumia sana Baba
Ninaumia sana, ninaumia sana Baba.
Karibu Baba, nimeumia sana Baba, nimeumia sana Daddy.
Ninaumia sana, ninaumia sana Baba.
Oi Baba, nikapoteza mama Wanda, nikaumia sana Baba.
Ninaumia sana,
Oi Baba,
ninaumia sana Baba.
Nina machozi mengi Yesu, nimeumia sana Baba.
Ninaumia sana.
Mungu wangu,
Ninaumia sana Baba.
Usiniache leo Yesu, ninaumia sana Baba.
Ninaumia sana.
Tawala Baba,
Ninaumia sana Baba.
Usiniwache Yesu Baba, nikaumia sana Baba.
Ninaumia sana.
Bwana Yesu,
Ninaumia sana Baba.
Nina watoto hawa Yesu, tumeumia sana Baba.
Ninaumia sana.
Oi Baba,
Ninaumia sana Baba.
Imekuwa ngumu sana, nimeumia sana Baba.
Ninaumia sana.
Tawala Baba,
Ninaumia sana Baba.
Nina kanisa lako Yesu, tumeumia sana Baba.
Ninaumia sana.
Sana Baba,
Ninaumia sana Baba.
Inaumiza roho sana, nimeumia sana Baba.
Ninaumia sana.
Oi Baba,
Ninaumia sana Baba.
Inaumiza moyo Mungu, nimeumia sana Baba.
Ninaumia sana.
Oh, eh.
Sana. Ninaumia sana Baba.
Inaumiza roho.